Je, kama ni wewe utafanyaje? Kijana mmoja ambaye alikuwa ametokea kwenye familia ambayo ni ya kawaida tu, maisha ya chini, alioana na binti ambaye pia alikuwa ametokea kwenye maisha hayo hayo ya kawaida, tuseme maisha ya chini, yaani ya wastani. Lakini yule binti aliolewa na yule kijana kwa sababu yule kijana alikuwa akimshawishi na baadhi ya nguo ambazo alikuwa anazazima kwa marafiki zake na kwa majirani, lakini akiwa anaazima na usafiri, anaenda kwao na binti kwa ajili ya vijana wanasema kumtongoza. Sasa yule binti akashawishika hivyo, akafikiri maisha ameyapata kwa yule kijana, kumbe yule kijana naye alikuwa anajitafuta. Wakafikia tu wakakubaliana, lakini hawakufunga ndoa, hawakwenda kufunga ndoa, bali walikubaliana. Baada ya muda wakawa wamechukuana, kwa sababu yule binti aliwaka tamaa kwamba sasa tunachelewa nini wakati maisha ndoa haya yataendelea, mimi nichukue niwe wako, kwa sababu ya vile vitu ambavyo vilikuwa vinaonekana kwa macho. Anaenda na usafiri, gari, nini, mavazi, wanasema bling bling na mambo mengine kama hayo. Sasa ilipofikia hatua kwamba sasa wawe sehemu moja, yani wawe mke na mme, mazingira alienda kuyakuta kwa kijana ni tofauti na uhalisia wake. Yule binti vitimbwi vikaanza, wakaanza kuvurugana, akakorofishana. Nadhani sidhani kama hata mwaka uliisha, wakawa wameachana. Lakini moja ya sababu ambayo ilifanya waachane ni umaskini na maisha ya kuigiza. Sasa yule kijana akawa anaambiwa, sasa kama maisha yako ndo hayo ulikuwa unanidanganya danganya ili iweje? Sasa na huyu naye kijana anamwambia, kama wewe unadhani kwamba maisha ni rahisi, kwa nini ulifuata mimi ambaye ulikuwa unaniona ninavyo? Kwa nini usiwafuate wenzao ambao ulikuwa unaona wanakuja kwako na uhalisia wa maisha yao? Sasa wote wakawa wanatupiana mpira katika namna ya kujitetea. Lakini baada ya muda, kitu ambacho nimekipenda, wote walitoka pale na mtazamo wa kutafuta maisha. Huyu binti alipoachana naye alienda kutafuta maisha, na huyu kijana alipoachana na huyu binti walienda kutafuta maisha. Walipoenda kutafuta maisha, baada ya miaka 5 wakaja kukutana mkoa mmoja ambao wote wakawa wameshajipata. Huyu ana drive na huyu ana drive, lakini ni vya kwao sasa, kila mmoja na cha kwake, si kwamba vile vya kuazima azima. Sasa swali langu ni kwamba katika maisha hayo, japo wote hawajaoa, huyu hajaoa na yule pia hajaolewa, walifocus kwenye maisha tu, wakaanza kutafuta maisha na habari za haya mengine sijui kama waliendelea nayo. Lakini sasa swali langu ni kwamba hao walipokutana kwa mara ya pili, wote wameshapata kile ambacho walikuwa wanakitamani kwenye maisha yao. Je, kama ni wewe unawashauri warudiane, waoane au wapotezeane tu? Au kama ni wewe unaweza ukarudiana kwa yule ambaye ulikuwa umeshamtambua tabia zake, au unaweza ukasema tusalimiane, maisha mengine yaendelee? Hebu niambie wewe unaweza ukafanyaje?